Mungu mke. Aka huko kwenye maajabu maajabu, sio rahisi. Mungu Artemi, siwezi kumfuata. Nilishatoka huko, nimejua kweli na kweli imeniweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Zamani zile nyakati za kina Paulo kulikuwa na shida, na ndio maana watu wanapataga shida sana na lile andiko anasema wanawake wasiseme nini? Wasiseme kanisani, wakaseme wapi? Majumbani kwao, kwa sababu ya kumwabudu Mungu Artemi, Mungu mke. Wanawake walikuwa na sauti. Hakuna kitu kilikuwa kina, yani walikuwa na sauti kwa sababu walikuwa wanaabudiwa Mungu mke. Wanaume walikuwa hawana. Alipokuja Paulo akaivunja ile, akaiharibu ile. Lakini sasa watu waga hawajui, wanasema wanawake wasihutubu makanisani. Sio kwa maana ile, sio kwa vile, ni kwa sababu alikuwa anaabudiwa Mungu ambaye leo anaabudiwa kwa Wahindi. Wanaabudu wao. Sisi hatumwabudu Mungu wa Artemi, tunamwabudu Mungu aliye hai, aliyetukomboa kwa damu ya thamani. Nataka nikufundishe, imani yako ni kiunganishi. Siku alipokuja mzee Simbeye kwangu, wakati anaitwa Furaha Simbeye, nilikuwa simjui. Lakini alipokuja kwangu akasema, nimekupenda mtoto wa Ruoga, nimekupenda. Mimi nikacheki nikasema, hivi anaweza kawa mtu wa kunifaa huyu? Ameniamini kwamba mimi naweza kuwa mke. Ameniamini. Imani yake imemvuta kuja kuniambia mimi naweza. Mwisho wa siku na mimi nikafanya nini? Nikamwamini, nikasema anaweza kawa mume bora, anaweza kawa mume baba wa watoto wangu. Nikasema ndiyo, nimekubali. Nilimwamini na yeye alifanya nini? Aliniamini. Hizi ni imani za kawaida kabisa. Leo uko hapa, mtumishi wa Mungu pale anasema alikuja. Alipokuja akaona mahali hapa ni kama mahali pako vizuri kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kulinda imani yake. Akajua kuna mahali hakuko sawa, lakini hapa ni kama panaweza pakatufaa kwa ajili ya nini? Kwa swala la kiimani. Ndio maana akawaambia ndugu zake, mnatafuta mahali pa kuabudu, msiwe na wasiwasi. Kuna mahali ipo chobingo mahali nina uhakika nayo. Lakini yeye hayupo hapa, anawasemea wenzie. Yeye kuna chobingo alionayo ambayo anafanya nini? Anaiamini na yuko huko. Bwana Yesu asifiwe. Ana imani na mimi, ana imani na kiongozi wa kanisa. Hata wewe uko hapa una imani na mimi, na ndio maana toka tulipoanza kazi hii upo, hujawahi kuondoka. Hata kama kunatokea kushoto kulia wapi na wapi, lakini bado nasema niko hapa hapa. Moja, tukamuone Bwana mawingu. Amen. Kwa kazi nzito tunayoifanya ya mahali hapa, isiwe ya kupotea, isiwe ya kukauka na kuchomwa moto na kuondoka, ikawa ya dhahabu, ikawa ya chuma, ikawa ya thamani. Maana tuliyemtumikia ni Mungu anayetoa thawabu na akatupatie thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Imani yangu ni kwamba hakuna hata mmoja katikati yetu atakayepotea, atakayekata tamaa. Hata magumu yaje, kama mwanangu Lenada anavyolia, tutasonga mbele, maana yupo Bwana msaada wetu anayetutetea na kutupigania, atatushika kwa mkono wake. Kuna mahali tunatakiwa tufike. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nazungumza nini? Imani yetu. Imani chanzo chake ni kusikia. Nataka tukuzungumza simple. Definition ni nyepesi kabisa. Ni kusikia. Na kusikia huja kwa nini? Kwa neno la Kristo. Inawezekana ukasikia imani isiyo neno la nani? La Kristo. Ni nani alitangulia kukuletea imani? Hata ukaisikia, hata ukamuelewa. Uliposikia voice ya Victoria, mahubiri ya Victoria, ukasema hapana, nitakwenda fire to fire. Uliposikia sauti ya mtu mmoja anahubiri mitaa ya wapi, ukasema Yesu, Sikia nini? Ukikaa nyumbani kwako unasikiaga nini? Nyimbo za Diamond? Unasikiaga nyimbo za Zuchu? Ametusaidia sisi, hata wewe atakusaidia. Ametutoa mbali ambapo hatukustahili. Leo tuko hapa tunahubiri Injili. Hiki kilichotuweka hapa sio kuuza matikiti barabarani ndio kimetupa thamani hii. Ni Injili imetuweka hapa. Baada ya kumhubiri Yesu akatupandisha viwango na kutuleta hapa. Ametupeleka viwango vya nafasi. Wengine kwa sababu ya Injili wamepata nafasi za kazi nzuri. Wengine kwa sababu ya Injili wamepata upendeleo wa kwenda maeneo mbalimbali. Lakini ni kwa sababu ya nani? Ya Yesu. Anatupeleka viwango ambavyo hatustahili kufika, yeye anatustahilisha. Mchana wa leo nataka niongee na mtu aliyekata tamaa kwamba inua kiwango chako cha imani, uwe ni mkono wako wa kudakia muujiza wako. Imani ni mkono wa kuchukua mambo katika ulimwengu wa roho. Yale mambo magumu ambayo hayashikiki, imani ambayo hayashikiki kikawaida kwenye ulimwengu wa roho, imani inaendaga inachukua. Inachukua na yanakuwa dhahiri. Tulipoanza hapa, tulianza na milioni 1.5. Tukasema tutanunua uwanja milioni 30, tukasema tunakwenda. Tulitumia nini? Imani. By power, by force. Ndani ya imani ndipo Mungu huanzisha safari. Haanzishaji safari na mtu ambaye hana nini? Hana punje yoyote ya imani ndani yake. Anaanzisha safari. Habari ya Kalvari, kwamba Kalvari ilibadilisha maisha yako. Amini kwamba ufufuo wa Kristo ulibadilisha historia yako. Wewe unayeandika andika. Ninaamini kwamba Kalvari ilibadilisha historia. Ufufuo wa Yesu Kristo umeleta hivi tulivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni mkono wa kutuunganisha na huyu Mungu tunayemwamini. Kalvari alipokwenda Kristo, alipokwenda msalabani Kristo, ilikuwa ni kiunganishi kati ya mimi na Yesu Kristo na Mungu Baba. Ilikuwa ni kiunganishi ili Baba akimwona Kristo anione mimi ndani yake. Nikiomba chochote Kristo Nazungumza masuala ya ufufuo. Alifufuka, hakubaki kaburini. Yu hai, hayupo kaburini. Hakunaga yeyote aliyewahi kufufuka, hakunaga mtume aliyewahi kufufuka, hakunaga nabii aliyewahi kufufuka, bali Kristo peke yake akafufuka, akatoka katikati ya ardhi, akatoka akasema, mmenifungia, ninatoka, mimi ni mwamba, ninatoka, mimi ni mwanaume wa wanaume, ninatoka, maana nimekuja kuwadhihirishia kwamba mimi hakuna lolote linaloweza kunizuia, hakuna chochote kinachoweza kunishika. Akatoka katikati yao. Hivi unajua mpaka leo shetani macho yake mekundu, analiaga machozi siku zote kwa sababu aliruhusu Yesu kufa. Aliruhusu Yesu kufa. Hicho kinamfanyaga macho yake yawe mekundu, kwa sababu baada ya kufufuka, baada ya Yesu kufa, alipofufuka Victoria ameokoka. Baada ya kufufuka Siawako ameokoka. Baada ya kufufuka Ima ameokoka. Tukawa majeshi ya Bwana, tunahubiri Injili. Wokovu umetoka Misri, wokovu umetoka Efeso, wokovu umetoka kwa Wayahudi, leo umetua Tanzania. Tunahubiri Injili, tuna Yesu. Yesu ni Bwana, amefufuka, yu hai. Nani aseme Yesu sio Bwana? Nani aseme Yesu sio Mungu? Nasema Yesu ni Mungu, Yesu ni mfalme, Yesu ni kila kitu. Ongeza kiwango chako cha imani, mpende sana Mungu, mshike sana Mungu, mtumikie sana Mungu, usikatishwe tamaa na maisha, usikatishwe tamaa na njaa, usikatishwe tamaa. Ni majira ya kumtumikia Bwana. Atakulipa, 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 atakulipa. Maana shetani analia, anasema kwa nini nilimwacha ameokoka? Kwa nini nilimwacha amefufuka? Kwa nini Yesu amefufuka? Ndiyo, amefufuka. Alikuja kwa wanyonge, alikuja kwa ajili yetu. Baba huyo nina imani naye, siku moja nitamwona. Nina imani naye, siku moja nitamlaki mawinguni. Nina imani naye kwamba ananipenda. Nina imani naye ananipigania. Nina imani naye niko salama kwake. Nina imani naye, nina imani naye, nina imani na yeye, nina imani na yeye. Hata mnitenge, nina imani na yeye. Hata wanikatae, nina imani na yeye. Hata wanichukie, nina imani na yeye. Injili ni mbele kwa mbele, wokovu ni mbele kwa mbele, ni mbele kwa mbele, haturudi nyuma, nyuma ni mwiko. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ni nani ameingia mahali hapa amepoteza imani? Ni nani ameingia mahali hapa ana huzuni? Ni nani ameingia mahali hapa anaona wokovu ni shida? Ni nani? Naomba usimame mahali ulipo. Naomba tusimame. Kanisa la Bwana, naomba usimame. Mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza. Naomba usimame. Unaona wokovu ni shida. Unaona kila kitu ni shida. Mimi nataka nikwambie, inua kiwango chako cha imani. Mwambie Mungu, nina imani leo ya kwamba wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu. Inua kiwango chako cha imani. Sema nakupenda Yesu. Kama kweli unampenda anavyokupenda, kweli unampenda, hebu mwambie tu Mungu, kiwango changu cha imani ni kidogo sana. Nakatishwa tamaa na vitu vidogo sana. Navunjika moyo na vitu vidogo sana. Nakupenda. Mimi yani nimechoka na wokovu. Nani? Na nataka kumpa Yesu maisha. Kama mimi basi nataka kuokoka leo. Nani yuko hapa? Ampe huyu mwana. Maana imani chanzo chake ni kusikia. Na mimi nimezungumza kwa kifupi kwa habari ya kusikia, kwa habari ya kumpenda huyu Mungu, kwa habari ya imani. Una taabu na nini? Hebu tuunganishe imani zetu kwenye hii madhabahu. Tumwambie Mungu. Ninajua umekuja na jambo lako zito sana. Na Mungu niliyemhubiri yuko mahali hapa. Na ameshuka na uwepo wake. Uko mahali hapa. Ni jambo gani gumu la kumshinda Mungu? Mwambie Mungu mchana wa leo. Kwa habari ya imani, leo ninaamini kwamba Bwana utatenda. Wangapi wanaamini Bwana atawatendea leo? Leo ni mwisho wa machozi yake. Atakuja kushuhudia shukrani na kusema, Bwana umenitendea. Ile ibada ya mwezi wa 10 tarehe 20 juu ya somo la imani nilipokea ili kama mwanangu Yohana anavyosema leo. Maana aliamini Wa mbinguni akubariki, uwe na wiki njema yenye baraka. Mungu akakutane na wewe, akakuletee malaika wenye mfano wa wanadamu, wakakuvushe katika hitaji ulilo nalo.